Kutoka kaunti ya Mombasa wameelezea baadhi ya changamoto wanazopitia. Mojawapo ya changamoto hizo ikiwa ni hitaji la mafunzo ya kuwekeza kutoka kwa mapato madogo madogo wanayopata baada ya kuigiza jukwaani au mbele ya hadhira mitaani. Wanasanaa hao kutoka klabu ya Little Theatre, hata hivyo, wametoa changamoto kwa serikali ya kaunti hiyo kuwekeza katika sanaa ili kuendeleza utamaduni kwa kukuza talanta za vijana, hivyo kuwaondoa katika fikra za uhalifu na utumizi wa mihadarati.
Iko na changamoto yake kwa sababu hakuna mafunzo kwa wasanii. Wasanii kuna kitu inaitwa financial discipline. Wakipata 500 waanza kuila yote yote, ndo aenda anunue sijui nini nguo kubwa, amempata mwigizaji mwingine. Kwa hivyo mafunzo ya jinsi financial discipline yako utakaweka ile pesa yako na kuwekeza. Mimi nilisema kuwekeza katika sanaa ni kitu muhimu. Ni vile vile tu kaunti kuwekeza katika sanaa itakuwa ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Utakuwa wanajua wasanii wetu tumewekeza kwa kiasi fulani. So unapata kingine pia fedha, hakuna mapato.
Tukizingatia kama sanaa za zamani na sanaa za sahii, tunaweza pata kuwa kuna influence from the western, sijui kwa Kiswahili, hiyo ni lugha ya Kimombo. Unapata kuwa sanaa ya kitambo ilikuwa authentic.
Naam, na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya